Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunajuzana na kuweza kusanuana kwenye vitu mbalimbali ambavyo vimezidi kushika hatamu kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Na leo niko na moja kati ya issue hii ambayo ikiwa inahusisha direct lifestyle ya superstar kutokea hapa 255, ambao hawa wawili bwana wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi, lakini of course tumekuwa tukiona mapenzi yao bwana akienda na kushuka, yani graph yake ikipanda na kushuka, kwamba kuna wakati wanapatana lakini kuna wakati pia wanagombana kutokana na several reason ambazo zinakuwa zinatokea, lakini hii ni kawaida katika masuala ya kimahusiano na tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha vitu kama hivi vikiweza kuhappen. So kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz bwana, kuna moja kati ya ujumbe ambao umeweza kuibuka katikati yao, na huu of course umeweza kufanya kutokea namna fulani kama ya kutokuelewana hivi, sintofahamu. Na hii ni baada ya Zuchu kuweza kutumia mtandao wake wa Snapchat kuweza kuposti picha akiwa zake yuko maeneo ya ufukweni, akaweza kujirekodi na vitu kama hivyo, na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuja na kuweza kucomment katika ile posti yake ndio ambayo of course imeweza kushtua watu wengi. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana anajiita Chibu Dangote katika upande wa Snapchat pale. So baada ya Zuchu kuweza kuposti hapo bwana, ameweza kuandika ujumbe kama huu hapa Diamond Platnumz, na nitakusomea kama ifuatavyo hii conversation. Ameandika unajiseksisha sana huku, alafu akaweka mkato akaandika too much. Umeona? Then Zuchu akajibu kwamba nafuta. Umeona, ni kama vile ni conversation ambazo ziko katika mazingira ya uhash sana. Diamond Platnumz akidai unajiseksisha sana huku too much, afu huku anadai kwamba nafuta, sio? So Zuchu inaonekana hajapendezwa sana. Ukiangalia hata emoji zake kwa chini ameandika kushinei, akiwa anamshtakia rafiki yake, akaweka na emoji fulani kama za kulia hivi kuweza kuonesha kwamba kwa nini mpenzi wake ameweza kumjibu hashi kama hii. So hii ni moja kati ya dalili ambayo inaonyesha huenda kuna vitu fulani ambavyo Diamond Platnumz huwa havipendi kutoka kwa Zuchu ambavyo anakuwa anavifanya in front, ambavyo hivi sometimes yeye anakuwa anaona kama vile havikai katika minajili fulani ambayo inakuwa ni mizuri. Vivyo hivyo kwa Zuchu pia kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa havipendi kutoka kwa Diamond Platnumz, anavyoona bwana havikai pia katika namna fulani ambayo inakuwa ni nzuri. So katika kufikia katika stage kama hii, it means kuna kutokusikilizana, ambako huku ndiko ambako sometimes kunazalisha ugomvi katikati yao, na sometimes inaleta zile sintofahamu kufika hatua Zuchu anaweka bango katika Instagram pale kwa kuweza kuandika kwamba ameweza kukubaliana na Diamond Platnumz kwamba waachane, kila mmoja aweze kumind mishe zake na vitu kama hivyo. So hiyo ni stage ambayo inakuwa ni ya mwisho sana, lakini product zake ni kutokana kwamba kuna baadhi ya interest pia wanakuwa wanapishana kwa namna moja nyingine, na hizi ndizo ambazo zinakuwa zinasababisha pia sintofahamu mara moja au mara kadha wa kadha. So sijui itakuwaje, lakini kwako wewe mwana New Trending, I hope kwamba kuna kitu ambacho umeweza kukipata cha tofauti. So unaweza kuachia hapo comment yako kwenye comment section tuweze kujua ni hao ambavyo umeweza kukubaliana na swala hili ambalo limeweza kutokea hapo kwenye posti ya Zuchu au Zuhura Othman. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.